Mheshimiwa, kajuzuin hayawani muttasilin bi, kama kustanji kwa kiungo cha mnyama ambacho kimeungana nacho. Yani wewe kwa ufalme wako ukaamua ustanjie mkia wa punda wako, ule mkia wa punda wako anao mwenyewe haujakatika, ukaamua uchukue, sasa wewe unastanjia. Mfano kayadihi warijilihi, kama kustanjia mkono wa mnyama wako au mikono yake. Wa min al-adami min babi aula, na kama ikiwa hicho kiungo chenyewe cha mwanadamu min babi aula, ndio jambo lenye kustahiki zaidi kuwa haifai. Yani wewe na nini shehe na heshima yake amejisaidia, anamwambia mwanafunzi njoni nifute kwa mkono wako. Hata kuwa anamtukana, lakini sio, kwa sababu ule ni mwili wa binadamu. Wapo maisha yao, liannahu yatanafif maa takrimi, inapingana pamoja na ile takrimi, ile ikramu ya mwanadamu na heshima yake. Fa in kana juz'ul hayawani munfasilan anhu, ikiwa kile kiungo cha mnyama kimebaguka na mnyama yule, wa kana tahiran, kikawa kile kiungo chenyewe ni tahara, kashari maakuli lahmi, kama nywele ya mnyama mwenye kuliwa nyama yake, wa jildi almaitati, na ngozi ya maiti, almadubughi, ile yenye kudibaghiwa, jaza dhalika, inajuzu kama itakuwa kiungo cha mnyama kimetanduka na mnyama wake, kama ile ngozi ya maiti ukakata kipande ukaenda kustanjia, itakuwa haina shida. Wallahu a'lam. Tutaanza adabu al-istinja wa qada'i al-haja. Anaendelea kuwafahamisha umma kibla chao. Katika hizi ibada zetu tunatakiwa tujue kwamba haiwezi kusihi ibada ikiwa yule anayefanya ibada ile atakuwa amekosa kibla. Mnanielewa? Haiwezi ikasihi ibada ikiwa katika ibada yule anayefanya amekosa kibla, ima jiha au aina. Aina kwa yule mtu aliyokuwa Maka. Mtu aliyokuwa Maka lazima aielekee aina alqibla, ile dhati yenyewe. Yule aliyokuwa nje ya Maka kama sisi ahlul afaq ni jiha, ma baina almashariki wal magharibi qiblatu, sehemu iliyo kati ya mashariki na magharibi ni kibla hicho. Mnanielewa vizuri? Sasa lazima ujitahidi uelekee kibla. Na ndio maana ikitokea watu wawili katika swala wamekhtalifiana kibla, yani huyu anaitakidi kibla ni hichi, huyu anaitakidi kibla ni hichi, sheria hawafuatani wale, sio? Kila mtu atasali akiwa anaelekea kwake kivyake. Kama wale wanaosali hali ya kuwa wametofautiana katika maji, huyu alisema maji haya ndio yamenajisika, haya ndio hajanajisika, na huyu anasema haya yamenajisika, haya ndio hajanajisika. Kila mtu anatumia yake na hawafuatani. Kama wale waliotofautiana katika nguo, huyu anasema nguo hii imenajisika, huyu anasema haya hiyo, wale hawafuatani. Inakwenda leo mpaka watu waliotofautiana madhehebu. Mfano kama watu wa madhehebu Malik na sisi Mashafii. Watu wa Maliki kwao mbwa sio najisi, sio? Sisi kwetu mbwa ni najisi. Tunafahamiana vizuri? Huyu mtu wa Maliki yawezekana akatia udhu, baada ya kutia udhu kamshika mbwa, hana shida. Kwangu mimi nikitia udhu nikamshika mbwa, shida ipo. Sisi haifai kufuatana katika mambo ya swala. Tupo sasa. Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake akiwa anaanza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin Walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ainama takunu yati bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa innahu lalhaqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythu ma kunta fawallu wujuhakum fawallu wujuhakum shatra lialla yakuna linnasi alaykum hujja innal ladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Allah tabaraka wa taala anasema walikulli wijhatun huwa muwalliha, na ana kila mtu na una kila umma, walikulli, una kila umma katika zile nyima sawa zilizopita kabla ya ummati Muhammad sawa. Likulli wijhatun, una kila umma mwelekeo wake katika ibada. Au wijha unaweza ukapita shabaha sawa. Wijha ukipita mwelekeo ni sawa na wijha ukipita shabaha yake ya mwelekeo katika ibada ni sawa. Walikulli, una kila umma wijhatun, ule mwelekeo wake na shabaha yake katika ibada, ambao huo umma huwa muwalliha, huo umma ni wenye kuielekea shabaha hiyo sawa. Kwa hiyo wewe Mtume Muhammad usiwe na shaka kuwa ile kuwatoa watu kuelekea Baitul Muqaddas ukawaambia waelekee Kaaba, hawa wakawa wanaanza kukuambia bwana, huu ni huu, unaona mara leo ameelekea huku, kesho ameelekea. Walikulli ni wijhatun, una kila umma ule mwelekeo wake huwa muwalliha, huo umma ni wenye kuelekea mwelekeo huo. Fastabiqul khairat, Allah tabaraka wa taala anasema zielekeni, fanyeni.